Kusafirisha bidhaa kutoka China kuja Tanzania? Ndiyo, Silent Ocean. Sasa safirisha bidhaa kwa kasi ya 5G, yani haraka na uhakika zaidi. Yes, ni Silent Ocean. Ocean.
Simba mnawaona Mtibwa hao? Simba Mtibwa hawa.
Vipi?
Katwila huyu hapa Kocha na kocha hapo.
Salama, asante boss. Hongera sana. Asante sana. Hongera sana.
Simama naye hapo.
Nashukuru. Okay. Asante.
Kocha, hongera sana.
Asante, nashukuru.
Umechukua kombe, nafikiri Mtibwa ni mara ya pili na ukiwa kocha mzawa. Kocha mzawa kuchukua kombe mbele ya makocha wawili ama watatu wa kigeni kwenye Mapinduzi, inaleta taswira gani kwa makocha wazawa?
Naam. Siwezi kusema kama kutakuwa na taswira tofauti, lakini ni sehemu ya ukocha. Nimefanya kazi yangu ya ukocha kama Mtibwa walivyoniamini, la kile nimewakilisha vile kama Mtibwa wenyewe wanavyoniamini. Lakini kikubwa siwezi kuzungumzia makocha wazungu kwamba wao hawana uwezo au hawana kitu chochote, lakini niseme tu nimepambana na timu bora ambazo kwa zinafundishwa na wazungu, na mimi nimejitahidi kupambana nao katika mbinu zangu ili kufanikisha matokeo ambayo kuwa tumeyapata.
Unafikiri ugumu ulikuwa wapi hasa? Kwa sababu baadhi ya wachezaji wako walikuwa wanasema mechi dhidi ya Yanga ilikuwa ngumu kuliko ya fainali, nawe unaamini hivyo?
Yale ni malengo tu. Mtu anaposema vile basi ujue katika fainali anatakiwa aonyeshe kile ambacho kuwa anakiongea. Alisema mechi na walisema mechi na Yanga ilikuwa fainali, lakini fainali ilikuwa bado. Lakini zile ni mbinu tu na lugha za mpira kwamba zilikuwa mechi za mtoano. Kila mechi ya mtoano inakuwa ni kama fainali. Kwa hiyo tumepita katika hatua tatu, lakini ya mwisho ilikuwa fainali. Lakini siwezi kusema kama mechi walivyosema mechi na Yanga ndio ilikuwa fainali. Lakini fainali ilikuwa na Simba na ilikuwa ngumu na timu bora tumecheza nayo, lakini tulijitahidi kupambana katika ubora wao ili sisi kupata matokeo.
Ni makocha wenye sifa na vilabu vilivyowekeza kwa fedha nyingi, wewe umepata matokeo. Kwa nini usikiri wewe ni bora kuliko wao?
Mimi siwezi kusema bora, ubora labda unipe wewe. Mimi kazi yangu nikishaifanya nimewakilisha, na ninafikiri mtu anayesema bora basi ni yule mtu mwingine, lakini siwezi kujitapa mimi bora, lakini nimemfunga timu bora. Kwa hiyo unapocheza na timu bora na wewe utaonekana bora.
Kwenye ligi kuna nini? Mbona kama unasuasua?
Ligi ni marathon. Siwezi kusema kama nasua, kama hapo mwanzo tulianza vibaya, lakini mpaka sasa hivi tunaendelea vizuri, na baadhi ya mechi tulikuwa hatujacheza, tulikuwa kwenye Kombe la Mapinduzi na sasa hivi tunarudi. Inatakiwa tu maintain performance yetu ambayo kwa tumeonyesha katika Kombe la Mapinduzi ili tuweze kukaa sawa. Utakaposhinda basi automatic inakaa sawa katika table pale.
Katwila, umekuwa bora zaidi kwenye michezo ya fainali ambayo yote umecheza, umechukua ubingwa. Siri ipo sehemu gani?
Kikubwa tu ni kuwapa mbinu ambazo kuwa unawapa wachezaji wa kufanikisha katika mchezo husika wa maana wa finali. Finali inakuwa tu ni mechi moja ambayo kuwa ni ya mwisho, ambapo kwa mmoja au mwingine. Kwa hiyo wachezaji wakijitolea na akiwa makini na kutofanya makosa katika michezo mnaocheza na timu bora kama Simba, basi matokeo unaweza kuyapata. Mimi naweza kusema niwapongeze wachezaji wangu, wamekifanya kile katika timu bora ambapo kwa kuwazuia kutoleta madhara ya kupoteza mchezo.
Katika benchi ulikuwa na wachezaji ambao wana experience, lakini umeonekana kutumia zaidi vijana.
Ni muda wao wa kuwatumia. Siwezi kusema wale experience siwezi kuwatumia, wao nitawatumia, na katika baadhi ya mechi za mwanzo walicheza, lakini nikasema safari hii muda wao vijana kucheza, na niliwaamini hivyo, na Mwenyezi Mungu amejalia wamenipa matokeo.
Kwa nini Kado kacheza?